Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo, diwani wa Musikoma George Makari, wanasema kwamba walizuiliwa na maafisa wa polisi kuingia katika bunge, swala ambalo wanaambiwa kuwa iliamrishwa.
Tumepata Android squad in full gear. Wameambiwa kwamba mtu yeyote asiingie katika geti hii. Unaangalia katika geti hii hakuna mtu yeyote kuingia, so tumezuiliwa kwa gate na tunaambiwa kwamba ni orders from above. Sasa hizo orders from above hatujui huyu above ndio nani. Sisi tunajua Mungu peke yake ndio above, lakini sisi tumeambiwa orders from above inasema kwamba no one should enter the premises of the county assembly today.
Ni mkutano ambao kamishna wa kaunti ya Bungoma Abdi Hassan alishikilia kuwa hamna mikutano kwa lengo la kuzuia maambukizi ya korona, ila kwa kamati hii ya afya inasema kwamba ni hujuma wa hali ya juu ulioko katika kaunti ya Bungoma, wakitaja kuwa bunge la kitaifa na seneti zaendesha mikutano.
Ni cha kushangaza ni kwamba kamati ya afya ni watu 15 peke yake, na serikali inaruhusu watu 15 kukutana. Na hata leo hii nimeongea na Senator Wetangula, ameniambia Senate they are meeting today kushughulikia mambo ya budget. Kwa nini Bungoma County Assembly watu 15 hawezi kutana? Kama National Assembly wanakutana watu 58, sisi watu 15 kamati tu ya kuangalia mambo ya sakata ambayo ina trend.
Kwa sababu kamati ya afya ilikuwa inafanya kazi kulingana na katiba, ilikuwa inafanya kazi kulingana na sheria za magatuzi, ilikuwa inafanya kazi kulingana na ile sheria ya Powers and Privileges Act. So nataka kutoa changamoto kwa hao viongozi ambao wametoa hiyo amri ya kwamba polisi wavamie bunge. Bunge huwa haivamiwi pahali popote. This is a privileged place, is a restricted place, and it is out of bounds for anyone who is not a member of the county assembly. So whoever gave the order is out of order.
Hata hivyo, wanasheria hao wameshikilia kwamba waliohusika na sakata ya fedha ya kukabiliana na maambukizi ya korona wanachukuliwa hatua kisheria.
County Commissioner anatuambia yeye hakuwa na shida na kamati ya health, lakini aliambiwa tunakuja kugamana hapa kama assembly nzima, na tunataka kuambia executive, you will not oversight yourself, we must oversight you.
Wale ambao wanahusika na hii sakata ya kujifichaficha hii, ulimwengu utakuja kujua mambo jinsi yalivyotokea. Sisi tuko tayari kuchunguza janga hili. Whether mtu anasema sijui tusiingie katika assembly, yeye anajaribu kudelay ile justice katika wananchi wa Bungoma.
Wanji Sostine, TV47, Bungoma.